Upendo na muwajibikaji. Ndugu zangu, hata kauli mbiu ya DARTU, yani chuo chetu hiki, inasema maadili mema, mawazo ya kujenga na mitazamo chanya inayohakikisha ujifunzaji bora kwa wanafunzi na uraia mwema kwa umma na taifa la Tanzania. Hivyo hii dhamira inajengwa katika U5 zile za DMP nilizozitaja. Napenda niongezee kwa kubainisha kuwa mahali pekee ambapo wanafunzi wanapata fursa ya uhakika ya kufundishwa na kuhimizwa kuhusu hizi sifa tano, mahali pekee ambapo una uhakika mwanafunzi anaweza kapata ni hapa DARTU. Hapa utapata sifa hizo tano, na katika mafundisho ya vitabu vitakatifu, yaani Biblia na Qur'an, kwa maana masomo ya dini ni muhimu sana katika kuwajengea wanafunzi umoja, unyenyekevu, uadilifu, upendo na uwajibikaji. Kwa hiyo ni vema yakapewa nafasi nzuri ya kutosha na kuthaminiwa katika mfumo wetu wa elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni nimeona mara nyingi hawa wahitimu wanapotafuta kazi au wanapotafuta kuingia katika vyuo vikuu wanasema uwe na sifa katika masomo haya haya isipokuwa ya dini. Lakini nataka kuambia masomo ya dini hapa, kwa bahati Tanzania, hizi dini zetu mbili, Kiislamu na Kristo, yanamwandaa vizuri sana Mtanzania mzuri wa baadaye. Haya tunayozungumzia, rushwa, kukosekana kwa uzalendo, yanapatikana katika vitabu hivi, Quran na Biblia. Hebu tuendelee kutafakari kama taifa, tusije tukaacha masomo haya, ni muhimu. Nasema tuendelee kutafakari kwa sababu haya ndio yamewajenga hawa maprofesa waadilifu, walijengwa katika misingi hiyo, na tunatamani taifa la namna hiyo. Kwa hiyo masomo ya dini yasidharauliwe, bali yapewe nafasi ya pekee, kwa sababu ndani yake yanamjenga Mtanzania bora na mwanadamu bora.